Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal barri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal barri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha kila leo. Pia tunachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, baada ya mawili hayo, pia nichukue nafasi hii adhimu kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Tufanyeni kila linalowezekana ndugu zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tutumie kila anachotupa, tukifanye ni njia, wasila, lakini ni msaada, nyenzo ya kutufikisha sisi katika mji wa takwa, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Mwenyewe anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ahadi ni kwamba yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anasema atamfanyia ufumbuzi katika maisha haya, lakini pia atampa riziki katika njia ambayo yeye mwenyewe hajui itamfikiaje. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie sisi miongoni mwa waja wako wanaokucha. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine na desturi, kabla ya kuswali rakaa mbili za Ijumaa angalau dakika 10 tuhusiane. Leo nimependa tukumbushane maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika kitabu chake kitukufu katika Suratul Isra aya namba 70, pale aliposema walaqad karramna bani adam, hakika tumemuheshimisha mwanadamu. Walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Na isitoshe wahamalnahum fil barri wal bahri, tukamfanyia wepesi wa shughuli zake kiasi hata usafiri wake bara na baharini ukawa mwepesi. Na isitoshe warazaknahum min at-tayyibat, katika kuhakikisha heshima yake tukampa riziki katika vitu vizuri vizuri. Na isitoshe wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukampa ubora Na tukamfanya yeye ni bora, ukizingatia vingi katika viumbe tulivyoviumba, yeye ni mbora wao. Mwenyezi Mungu atuthibitishie haya. Ndugu zangu, nimekuja na aya hii namba 70 Suratul Isra, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhakikishia kwamba sisi wanadamu ametufanya ni waheshimiwa katika viumbe vyake. Sisi wanadamu ametufanya bora katika viumbe vyake. Lakini sisi wanadamu ametupa misaada maalum, ikiwemo hata harakati zetu za bara na baharini zinakuwa nyepesi kwa sababu ya msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na si hivyo, ukizingatia pia riziki ambayo Mwenyezi Mungu ametupa na kuifanya kwetu sisi ni chakula, ni tofauti na wanavyokula wenzetu katika viumbe. Kuna wenzetu chakula chao hata akitakaje, yeye ameumbwa ale majani. Lakini kuna baadhi ya viumbe vipo ulimwenguni, hata akitakaje chakula chake ni moshi. Kuna wakina kambale, hata akijitahidi hana chakula isipokuwa atakula matope. Lakini kuna vijidudu vingine vidogo vidogo, chakula chao ni kinyesi. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu hatukumpitisha huko, tumemfanya mheshimiwa. Baada ya kumfanya mheshimiwa, hata maisha yake fil barri wal bahri yes, maisha yake ya bara na baharini ni mepesi kabisa, anakwenda atakako kwa namna yeye, labda akose nauli. Chakula chake ni kizuri, anakiita kwa jina atakaye, atakula samaki, atakula pilau, atakula ugali, atakula mtama, atakula mahindi, na akitambaa kwenye matunda yote anakula miogo. Anasema wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukamfanya bora mwanadamu katika vingi sana tulivyoviumba, yeye ndio bora wako. Mwenyezi Mungu atuthibitishie ubora huu. Nimeanza hivi kwa sababu wanasema wenyewe kusema man alima makanahu faqad naja, mwenye kujitambua na akaielewa nafasi yake kisha akabaki nayo, huyo ameokoka. Man alima makanahu faqad naja. Saidina Ali anasema hivi, mwenye kujitambua kaokoka. Ameyapata maneno haya kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema rahimallahu mra'an arifa makanahu, Mwenyezi Mungu anamrehemu na amrehemu mtu aliyoipata kuijua nafasi yake. Ndugu zanguni, kama ulikuwa unataka kujua hapa ulimwengu kwa jicho la Allah Subhanahu wa Ta'ala we ni nani, ukiachilia macho ya wenzio, basi kwa jicho la Mwenyezi Mungu wewe ni mheshimiwa. Mwenyezi Mungu atubakishe katika uheshimiwa wetu, tubaki katika nafasi ya uheshimiwa, tupate kuienzi ili tukae katika nafasi yetu, ili tupate kuokoka, kwa sababu man alima makanahu faqad naja. Qala Allahu tabaraka wa taala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal barri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati adh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wattini wazaituni wa turi sinin Wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumtakia rehma na amani na baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nirudie kwa mara ya pili kwa umuhimu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah. Allah Allah, tuacheni kila kitu na tushikeni kila kitu, lakini tuhakikishe tuwe bora katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwa vile tutarudi kwa Allah, anatupa maelekezo, chukueni zawadi ya kuja huku. Bora ya zawadi za huku nilipo attaqwa, ni kumcha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Tunamaliza maudhui yetu. Kama mtu unakutana naye njiani akakuuliza we nani, sio kwa ujeuri wala fakhri, mwambie mimi mheshimiwa. Ni mheshimiwa nisiyohitaji kupigiwa kura. Ni mheshimiwa nisiyohitaji kuheshimishwa na mtu katika watu wenzangu, bali mimi ni mheshimiwa automatically, mundhu ma khalaqani Allah rabbi, mimi ni mheshimiwa tangu Mungu alivyoniumba. Mwenyezi Mungu atuthibitishie hilo. Watu wa sheria katika nafasi hii ya kujiheshimisha mwanadamu wamekuja na atiki nyingi ndogo ndogo za kisheria, wameziita miongoni mwazo adharuriyati al-khams, wenyewe wanaziita five essential, five essential, adharuriyati al-khams. Dini au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na vitu vitano, please na kuomba uondoke navyo hapa leo. Hivi vinathibitisha na vitabakisha uheshimiwa wako duniani na hata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vitano inawezekana ulikuwa huvijui. Ad-din, dini, wan-nafs, na wewe, wal aql, na akili yako, wan-nasl, na familia yako, wal-mal, na kipato chako. Vitu vitano. Narudia kwa mpango uliopangwa kule tuliouona madarasani. Ad-din, dini, wan-nafs, na wewe na mimi ndio nafsi, wal aql, akili ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani zaidi ya mara 49 kwa misamiati tofauti. Rudi utakutana katika kitabu cha Mungu, akili yako. Ad-dinu wan-nafs wal-aqlu wan-nasl, familia, familia yako. Walmalu, tukisema mali utafikiri we haupo, kwa sababu huenda uoni wako ni mali zile nyingi. La, mali kipato chako, hata shilingi unaoipata kila siku. Vitu vitano hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka uvihifadhi. Uhifadhi dini yako, usiichezee na wala mtu mwingine asiichezee, na isife. Anasema katika Suratul Rum aya namba 30, faqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Anasema ihifadhi dini yako. Dini ndiyo umbile la Allah Subhanahu wa Ta'ala alokuumbia wewe. La tabdila li khalqillah, hakuna kubadilishwa mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini yake isichezewe. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyosimama, al-Islam. Walakinna akthara an-nasi la ya'lam, lakini watu wengi hawajui. Brother, ukitoka hapa nenda kachagame, kapambane, kafanye kila kinachowezekana, kahifadhi dini yako. Usikubali dini yako ikachezewa. Ndio uheshimiwa wako unaanzia hapo. Wanafsi, na heshima yako.
Heshima yako, al-ardh. Leo moja katika matatizo, hatujiheshimu na wala watu hawatuheshimu. Lakini inawezekana sababu yake ni kwamba sisi wenyewe pale tulipoanza kutojiheshimu tukafungulia milango ya watu wasiweze kutuheshimu. Waman yahun yashulil hawanu alayhi wama lijurhin bimayitin ilam. Mtu mmoja aliwahi kusema ukijidharau ni rahisi mwingine akakudharau. Tusijidharau, twende tukajiheshimu. Na cha tatu, al-aqlu, akili. Akili, kahifadhi akili yako, usiifunike yote wala usiifunike nusu. Moja katika mitihani mikubwa tuliokuwa nayo leo inatutoa katika uheshimiwa aliotukabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutoiheshimu akili. Akili inachezewa na we mwenyewe unajichezea, waliyadhu billah. Kuna mwingine anayeharibu akili yake kwa sigara tu. Utamwona mtu baada ya kula hawezi kutulia mpaka avute sigara, kashaichezea akili yake. Nani kakwambia chakula hakitulii tumboni ila baada ya kuvuta sigara wewe? Wengine wanapanda mbali zaidi, anavuta bangi, anaichezea akili yake. Mwingine anavuta unga, akili anaichezea. Mwingine analewa, hata akitoka hapa msikitini anakwenda kulewa, chezea akili yake. Mwingine halewi, hanywi, havuti bangi, lakini mwepesi kuchezewa akili. Akiambiwa vitu hivi basi vinamtoa katika mstari, anakuwa kama mwenda azimu. Twendeni tukahifadhi akili zetu. Ni vitu ambavyo vinathibitisha walaqad karramna bani adam, uheshimiwa wetu ni akili zetu. Ndio maana Mungu ameitaja sana katika Qur'an. Nimekwambia mara 49 aqalu yaqiluna, na akaitaja kwa majina tofauti, alhijri akaitaja, akaita nuha, akaita lubu, albab, na sehemu nyingine akaita alfikru. Nenda kafikiri, nenda katumie fikra zako vizuri. Mwenyezi Mungu amekupenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wengi, lakini hivi vitatu vikubwa, kaumba binadamu, akaumba majini, akaumba na malaika, vinne, na akaumba wanyama akina ng'ombe, ngamia, punda. Malaika ni kiumbe wa Allah. Mwenyezi Mungu kampa akili tu, akamnyima matamanio, kampa akili tu. Akamuumba mnyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa matamaniwa, akamnyima akili. Kisha akamuumba binadamu, na kundi hilo yupo jini, akampa vyote viwili, akili ya kutosha na matamaniwa mengi tu. Kisha anakaa katikati, ndio mimi na wewe. Wale wanaotumia vizuri akili yao wakashinda matamanio yao, wanapanda daraja ya malaika na zaidi ya malaika. Na yule mtu ambaye atazidiwa na matamaniwa akaacha akili, huyu anashuka katika daraja ya wanyama na zaidi ya wanyama. Ndio Mungu akasema kule, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal insi wal jinn lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Mungu anasema pamoja na huruma yangu nimeumba moto na nimeutayarisha moto kwa ajili ya watu na majini. Kwa nini? Ndiyo, kwa sababu wana nyoyo hawazifanyii kazi nyoyo zao. Wana macho nimewapa hayaoni haki macho yao. Walahum adhan, wana masikio hawasikii kwa masikio yale. Ulaika kal an'am, hawa ni wanyama tu. Bal hum adall, lakini hao wamepotea zaidi, kwa sababu mnyama angekuwa na macho, angekuwa na moyo, angekuwa na masikio ya kusikia, asingekuwa katika nafasi ile. Mwenyezi Mungu atuhakikishie ubora wetu, Mwenyezi Mungu atuhakikishie uheshimiwa wetu. Twendeni tukakae katika nafasi alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na viwili vya mwisho, anasli, nenda kahifadhi familia yako isiharibike. Moja katika matatizo tuliokuwa nayo, hatuna habari na familia. Baba anajilea, mama anajilea, watoto wanajilea watakavyo wenyewe. Hakuna mtu anashughulika na malezi ya kizazi chake, akitoka asubuhi mpaka jioni hakuna anayejua.
Kisha wote tunapiga kelele mmomonyoko wa maadili hawa watu, sababu ni sisi wenyewe hatukujua hizi five essential adharuriyat alkhams, kwamba miongoni mwa majukumu yatakayotupeleka sisi kubakisha uheshimiwa wetu na ukarimu wetu na ubora wetu ni kuhifadhi familia zetu. Twende tukahifadhi familia, isomeshe familia yote unayoona wewe ya kuyasomesha, lakini hakikisha familia ile mwisho wote nasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul. Na kipato, Mwenyezi Mungu kila mmoja amempa kipato chake. Allahu yabsutu rizqa wa yaqdir, Mungu anakunjua riziki kwa amtakaye na anaifinya kwa amtakaye. Ukiwa na riziki kubwa, nenda kaitumie vizuri, lakini anzia kwenye kuitafuta vizuri. Na kadhalika, ukiwa na riziki ndogo, nenda kaitafute vizuri na uitumie vizuri. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba khisalin, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi madha amila bi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Kuna maswali manne yanaitwa al-asilatu rasmiya, maswali manne maalumu. Hakuna atakayeingia peponi ila aulizwe hayo, na hakuna atakayeingia motoni ila aulizwe hayo. Ni manne tu. Ukisikia huko kuna kuulizwa, ni maswali manne. Swali la kwanza, an umrik min aina afnaita, umri wako umeumaliza wapi? La pili, ujana wako umeuchakaza wapi? La tatu, elimu yako umeitumia wapi? Hapa tuko darasani, japokuwa mtaita hii ni hutuba, hii ni darasa, mimi mwalimu, nyinyi wanafunzi. Mkitoka hapa wanafunzi nyie na mwalimu mimi, elimu hii tunaenda kuitumia wapi? Na swali la mwisho, wa an malihi min aina iktasaba, kipato chake, kipato chake, min aina iktasabahu, kakipata wapi? Wa fima anfaqahu, na amekitumia wapi? Watu wamegawanyika makundi kama manne katika upande wa mali. Mungu anataka kujua umepata wapi mali yako na umeitumia wapi. Kuna kundi linatafuta mali vizuri sana kwa uhalali, lakini wanatumia vibaya. Anaua huko, anatafuta kwa uhalali, anatumia vibaya, haibi, hadhulumu, hatapeli, harangui, lakini akishaipata ile mali anaitumia katika nje ya mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Mungu hamtaki. Kuna mwingine kinyume chake, anatafuta vibaya, lakini akishapata anatumia vizuri. Huyu pia Mungu hamtaki. Anauza unga, anaua watu, anaroga, anatapeli, anakuiba, lakini akishapata anakuja kujenga misikiti na kuchimba visima na kwenda kuhiji na kutulipa sisi maimamu na mashehe. Huyu pia Mungu hamtaki. Kuna mwingine wa hatari zaidi, anatafuta vibaya na anatumia vibaya. Mungu pia huyo hamtaki. Anayemtaka mmoja tu, yule mtu ambaye kwamba anatafuta vizuri na anatumia vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal barri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa qim lana bi karimika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu mi'ad. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina judurat buyutina haula'i al-khaliqat ajma'in wa qul lana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya wal akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.